Jeshi la polisi mkoani Mwanza limethibitisha kumkamata Shadrack Michael Swai mwenye umri wa miaka 37, mkazi wa Arusha, ambaye ni dereva wa basi lenye namba za usajili T 458 DYD aina ya Yutong mali ya kampuni ya Asante Rabi. Dereva huyo anatuhumiwa kwa kusababisha ajali mbaya iliyotokea wilayani Misungwi mkoani Mwanza na kusababisha vifo vya watu 8 na kujeruhi wengine 39. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa alithibitisha kukamatwa kwa dereva Swai jioni ya Oktoba 22 mwaka 2024 baada ya dereva huyo kutoroka mara baada ya ajali kutokea. Swai anakabiliwa na kosa la kuendesha gari kwa uzembe, kushindwa kuchukua tahadhari na kusababisha ajali iliyopelekea vifo na majeruhi, amesema DCP Mutafungwa. Ajali hiyo ilitokea Oktoba 22 mwaka 2024 majira ya saa 12 na dakika 10 asubuhi katika kijiji cha Ngudama wilayani Misungwi kwenye barabara kuu ya Mwanza Shinyanga. Gari la kampuni ya Asante Rabi likiendeshwa na Swai lilihama upande wake wa barabara na kugongana uso kwa uso na basi jingine aina ya Yutong lenye namba za usajili T 281 EFG mali ya kampuni ya Nyehunge ambalo lilikuwa linatokea Morogoro kuelekea Mwanza. Kamanda Mutafungwa ameelezea kuwa ajali hiyo ilisababisha vifo vya watu 8 ambapo watano walifariki papo hapo kwenye eneo la tukio na wengine watatu walifariki dunia walipokuwa wakipatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya ya Misungwi. Miongoni mwa waliofariki wanne wametambuliwa kama Zamda Darius mkazi wa Usagara, Jacob Elias mwenye umri wa miaka 43 mkazi wa Chibe Shinyanga, Goodluck Mshana na Edward Razaro mkazi wa Shirati. Miili ya watu wanne ambao bado hawajatambulika imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Misungwi. Majeruhi waliopo hospitali ya rufaa ya Bugando ni Dorcas Joseph, Shija Kazori, Margaret Hudson, Isaka Daudi, Amani Andrew, Sylvia Sita na Janet Matias.
Fanya uwepo hapa.
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile hela ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatoka shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: